Sadisa, jambo la sita, alfaza'u wal khawf, mtu kuwa na mfadhaiko na hofu kubwa sana. Inda nuzuli almusiba, wakati unapoteremka na kufika msiba. Mtu kupata mtihani kidogo anapiga maoe, anaomboleza, nitabakia na nani? Nitalishwa na nani? Utalishwa na yule yule ambaye alikulisha kabla ya huyo kufariki. Muda wa kuwa unapumua riziki yako iko, kwa nini unapiga mazogo hayo? Unafanya annihaya, unaomboleza. Na hii katika umuru aljahilia, mambo ya kijahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa msiba mdogo anapiga makelele, hata kama sikufariki, kitu kidogo tu, itakuwaje mimi gari yangu itakuwaje vipi? Au huduthi mushkilatin, au ukitokezea mushkila, mtihani, anapiga makelele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Ina maana mtu aache tu hivi, nimeamini mie Muislamu, usipewe mtihani. Lazima upewe mtihani. Allah kujaribu, sawa. Na mtihani tena nyingine unakuwa katika nini? Kheri au katika shari. Imeleka na kadhalika akasema mushkila ukitokea baada an kana qawiyan, baada ya kuwa ilikuwa ni mtu qawiyan, imani yake ni madhubuti, thabita al-iman, imani yake imethibiti, hata ikitokea mitihani anasema qadara Allahu ma shaa faala, lakini baada moyo wake umeshakufa anaanza kupiga makelele. Ilikuwa thabita al-iman qawiyan biqada'i Allahi wa qadarihi, kwa qada ya Allah, hukumu ya Allah na qadari yake. Ikitokea qadari ya Allah basi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, musiba basi, Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi, basi anasema maneno haya. Lakini baada ya kuwa moyo wake umeshakufa, ikitokea mitihani kama hiyo anaanza kupata mfadhaiko, jua huo moyo wake umeshakufa. Jambo la saba lenye kupelekea moyo kufa pia, at-taalluq bid-dunya, ni mtu kutaallaq moyo wake na dunia, ikaa ameipiga makamama dunia, yani akili yake yote katika dunia. Washaghafu biha, ashaghaf ina maana neno hili ni ile mtu ai ahabbahu hubban shadidan, ni ile kuipenda dunia sana, kwa sababu hii ni mapenzi ala maratibul alhub, ni ile daraja ya juu kabisa ya mapenzi. Ndio imekuja katika sura Yusuf, qad shaghafaha hubban, si imekuja? Maana yake yule mama yule alimpenda sana yule Yusuf, kupenda kupita kiasi, wakaipenda dunia kupita kiasi. Washaghafu biha ila darajati shu'uri bil alami, akafikia mpaka katika daraja ya kuhisi maumivu. Idha fatahu shay'un minha, wakati hiyo dunia itakapompita yeye kitu chochote. Na huko Allah amekataza, asema likay la ta'sabu ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, ili kwa ajili msikate tamaa katika yale ambayo yamekupiteni nyinyi, wala msifurahi katika yale ambayo tumekupeni nyinyi, kwa sababu tumekupeni ni mtihani, ni majaribio. Lakini yeye kitu kidogo kikimpita anapata mfadhaiko. Baada an kana yatatalla'u ila al-akhirah, baada ya kushakuwa kabla ya hapo, yatatalla'u ay rafa'a basarahu, amenyanyua macho yake, yanzuru ilaiha ay yanzuru ila al-akhirah, ilikuwa anaiangalia akhira kabla hapo, yatatalla'u ila al-akhirah, ilikuwa akiitazama kabla ya hapo akhira, wama fiha min an-na'im, na yale yaliyoko ndani ya hiyo akhira katika neema ad-daim zenye kudumu. Na mu'min anaangalia akhira, dunia hana habari nayo. Japokuwa Allah anasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako kidogo katika dunia, sio? Kwa hivyo manake ilikuwa hawa watu masahaba ilikuwa nini manake mpaka Allah akatoa akaiteremsha aya hii kwa sababu ilikuwa wamefanya nini? Wameelekea akhira sana, hawana habari ya dunia. Ndio Allah akamwambia msisahau nafasi yenu ndogo katika nini? Katika dunia. Lakini leo sasa ilikuwa kinyume nyume, sio kweli? Leo ambiwa sasa Usisahau akhira yako hapo, au si kweli? Sio ambiwa hivyo? Maana yake nini? Maana yake jitu lime nini? Limedidimia katika dunia, akili yake yote katika dunia, ajenge mijumba mizuri, apate migari mizuri, kipando kizuri, si haramu, lakini usisahau nini? Akhira yako. Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, katika suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi tu'thirun ay tuqaddimun. Yaqulu ba'd almufassirin bal tuqaddimuna alhayata ad-dunya, bal tuqaddimuna hayata ad-dunya, alhayata ad-dunya, bali mnatanguliza uhai wa kidunia. Ndio maana neno hilo tu'thiruna, kama ilivyokuja katika suratul Hashr, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kadhalika wanasema baadhi almufassirin ay watufaddilunaha ala alakhirah, bali mnaifadhilisha dunia kuliko akhira. Ala ma bainahuma min tafawut adhim, muda wa kuwa hiyo dunia na akhira kuna tofauti kubwa. Mtu atakiwa apambane na akhira yake, kwa sababu akhira ni maisha ya milele, hakuna tena kurudi huko. Allah akasema wal akhiratu khairun, na akhira ni bora zaidi, ismu tafdhil, ni bora zaidi, wa abqa, kadhalika ni yenye kubakia milele. Jambo la nane, thamina, lenye kufanya mtu moyo wake uwe msusuavu, almughalatu fi lihtimami bin nafs. Almughalat ni almubalagha, mtu kuchupa mipaka. Fi lihtimami bin nafsi, katika kutilia umuhimu nafsi, nafsi yake anayetilia umuhimu sana. Maakulan, kula, yeye kula akila ile futari tu kama iliyopita mwezi wa Ramadhani, ile futari lazima kuna masufuria, masahani, mapoti yote ya kwake, kila sehemu atakaguseguse kisha akatupe. Hii mweza kula mchana, asubuhi hiyo supu anaokunywa na mikate, michapati, miboflo. Ikifika saa 4 anakula tena, saa 5 leti tuonje, saa 6 leti tuonje, saa 7 ile poti mchuzi anatia mule mule. Yani yeye wala tu, hana habari ya akhira. Kadhalika wa mashraban, kunywa, yeye kunywa tu. Wa malbasan, atilie umuhimu mavazi. Wa maskanan, sehemu makazi atilie, mara leo kashatia gypsum, mara leo kashatia powder, mara kesho kashatia nini ile chokaa, yeye abadilisha rangi, mara ukuta kashatia rangi kijani, mara yani akili yake nyumba tu. Wa markaban, na kipando, mara leo ana gari hii, kesho ana gari ile, mara leo ana hii, mara ana hii, yeye nini? Itoka nyingine hiyo milioni 40 na kanichukue. Kitoka nyingine aiuze ile, nataka nyingine milioni 100 ngapi sijui. Ya akhi, baadaye utaondoka hivi vitu, chukua tu kwa nafsi yako angalau tu kufikia haja yako. We angalia al-Imam Ibn al-Wardi, Sheikh ya Sheikh kusomesha hapa, Allah mbariki, katika mashairi aliyoweka mule asema Maliku Kisra, yule mfalme wa Kisra yule, si ana mapesa yote, ni mfalme si ana mapesa. Asema tughni anhu Kisra, kinamtosha yeye kipande cha mkate. Sasa faida yake ni nini? Maana yake yeye ufalme wote kila kipande cha mkate tukashafanya nini? Kashashiba tayari. Kuonesha haina faida yote na dunia yake. Kwa mtu atakiwa apambane na nini? Akhira. Anasema waqad kana yahtamu bitahsini akhlaqihi, kabla ya hapo ilikuwa akitilia umuhimu kutengeneza tabia zake mzuri, hana habari ya mambo hayo. Wa ziyadati iltizamihi, na ilikuwa akitilia umuhimu kuzidisha kulazimiana na dini. Watamasukihi biddin, na ile kushikamana kwake na dini. Kadhalika anasema wa atharu hadhihi adh-dhahirati, na athari ya dhahira hii, yani muonekano huu mtu kurejea nyuma, kathiratun jiddan, ni mingi sana. Kisha akaanza alhaur ba'da alqur. Nini maana neno hili? Waqad ta'awadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika alijilinda Mtume sallallahu alaihi wasallam min alhauri ba'da alqur, kutokana na alhauri ba'da alqur. Kwa na sisi Waislamu tunatakiwa tu hii dhikri tuombe, si lazima uwe katika safari, omba hii dua muhimu sana. Fa an Abdullah ibn Sarjas, kutoka kwa Abdullah ibn Sarjas, jina hilo kama mtu atakampa mtoto wake jina zuri.
Kwa wale ambao wanataka jina ambalo konde nzima halipo, haya jina hilo Sarjas, lakini kwa huku nyumbani ataitwa hivi Saruji. Naona sisi majina tuyaharibu tu, kweli. Ali Ali, Juma Juma, na majina tunavyoharibu, domo twalilegeza kama nini. Kwa hiyo Sarjas ataitwa Saruji, Saruji. Kwa hiyo chunga na hayo majina unaotoa. Radhiyallahu anhu, Allah miradhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha safara, pindi anaposafiri, yataawadhu min wa'thai safar, ilikuwa kijilinda kutokana na wa'thai safar. A'tha maana yake ni ile mashaqqatu safar, mashaka na tabu ya safari, ai taabuhu wa shiddatuhu, tabu ya safari. Wa kaabati almunqalabi, na ilikuwa akijilinda na huzuni na msongo wa moyo na mawazo wakati anaporudi nyumbani, ndo almunqalabi, kaabati almunqalab. Maana yake nikirudi nyumbani nisije nikuta nyumba ishafanya nini, nyumba ishavunjwa. Na kuvunjwa nyumba maana yake wasi kama hata kuja mafundi na nyundo, watu wazima washajua. Si ile tena wenda wapi? Mungu ataleta. Mungu ataleta nini? Eka misingi mizuri. Mungu ataleta kuja kuta ambacho kiniletwa, tutaja mlaumu nani? Kwa hiyo kuwa makini, hakuna Mungu ataleta, fanya sababu. Na Allah hashindi kukupa, lakini fanya sababu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, wal hauri ba'da al-kawr, ilikuwa akijilinda kutokana na haur ba'da al-kawr. Maana yake al-haur ni ile taa, kisha al-kawr ni kurudi katika maasi au kinyume chake, yote sawa. Qala an-Nawawi rahimahullah, amesema al-Imam an-Nawawi Allah mrehemu, kilahuma riwayatan, zote hizi ni riwaya mbili, dhakarahuma, wamezitaja riwaya hizi mbili, khalaiqu min almuhaddithin. Khalaiq maana yake jam'u min ahli alilm, kundi jopo kubwa la wanachuoni, min almuhaddithin, wanachuoni wa hadithi, wa min ahli allugha, na katika wanachuoni wa lugha, wa gharibi alhadith, na wanachuoni wale ambao wenye takhassus na zile maneno mageni katika hadithi. Kuna zile maneno mageni katika hadithi, wameyataja maneno haya. Fama maana alhauri ba'da alkawr, nini maana maneno haya? Qala Ibn al-Faris, amesema al-Imam Ibn al-Faris Abu al-Husayn, ndo kunia yake Abu al-Husayn Ahmad ibn Faris al-Qazwini al-Razi, mmoja imamu fi lugha, mmoja katika wanachuoni wakubwa sana katika lugha. Amesema maneno yake katika kitabu chake Mu'jamu Maqais al-Lugha, wa huwa min ashhari kutubihi, na hichi ndio kitabu chake maarufu zaidi hichi Mu'jamu Maqais al-Lugha, maana yake kama dictionary mule anaelezea maana ya hadithi na maana ya maneno mengine ambayo ni mageni mageni. Anasema al-hawr, neno hili al-hawr maana yake ni ar-rujuu, ni kurejea. Fayuqal, basi inasemwa hara, maana yake hiyo fi'lu madhi, fi'lun madhi inasemwa hara, ai maana yake idha rajaa, pindi mtu anaporejea katika sehemu anaitwa hara. Ndio maana akatoa ushahidi katika Qur'an, waqala Allah ta'ala, akasema Allah alikuwa ametukuka, innahu dhanna an lan yahura bala inna rabbahu kana bihi basira. Neno imetaja sio yahur, innahu, hakika yeye, dhanna, alidhania, an lan yahur, maana yake ai an lan yarji'a, hatorejea. Si tayari tushaambiwa kama ana hara maana yake nini? Rajaa. Kwa huyu mwanadamu alidhania hatorejea katika nini? Ila alhayati, baada ya kushaondoka hapa duniani hatorejea, baada almaut, baada ya kushafariki, lilhisabi waljaza, katika kuhesabiwa na kulipwa. Alidhania hivyo. Allah akamwambia vipi? Allah akamjibu mwanadamu, bala, kwani kwa nini basi usirejee? Inna rabbahu, hakika Mola wake mlezi, kana bihi basira, alikuwa kwake yeye mtu huyo ni mwenye kumwona, kwa lazima arejee. Lakini leo hatuko hapo. Leo tuko wapi? Katika neno hili yahur, maana yake ai allan yarji'a, alidhania hatorejea. Suratul Inshiqaq aya nambari 14 mpaka 15.
Wal arabu taqul, na Waarabu huwa wanasema albatilu hawara, ile batil hawara, ai maana yake ai rajaa, ile batil imerejea. Wa naqasa, ndio maana yake ni ile kurejea nyuma, ndio naqasa. Wayuqal, na inasemwa na'udhu billahi minal hauri, najikinga, tunajikinga kutokana na Allah, kutokana na alhaur, wa huwa an-nuqsan, nayo ni upungufu, baada ziyada, baada ya kushakuwa nini, mtu kashapata ziada. Kwa neno hili alhaur maana yake ni nini? Kurejea. Qala Ibn Mandhur, amesema Ibn Mandhur al-Ifriqi ambaye anaitwa kunia yake inaitwa Abul Fadl Jamaluddin Muhammad ibn Mukarram Ibn Mandhur al-Misri, mmoja katika wanachuoni wa Afrika hawa, wanachuoni wakubwa sana katika lugha, rahimahullah, katika kitabu chake fi Lisan al-Arab. Na hichi Lisan al-Arab huwa min ashhari kutubihi, ndio kitabu chake maarufu zaidi al-Imam Ibn Mandhur al-Ifriqi. Anasema katika Lisan al-Arab, wa fi al-hadith, na katika hadithi, na'udhu billahi min al-hawri ba'da al-kauri. Ilipokuja hapa na'udhu billahi min al-hawri ba'da al-kauri, maanahu, maana yake minan naqsani, ni kutokana na ile upungufu, minan nuqsani, kutokana na upungufu, baada ziada, baada ya mtu kuwa na ziada katika khairi. Waqila maanahu, na pamesema maana yake min fasadi umurina, ye Allah tunajilinda kutokana na kuharibika mambo yetu, baada salahiha, baada ya kuwa mambo yetu ni mazuri, Allah tukinge na jambo hilo. Kwa hii dua Muislamu anatakiwa ajipambe nayo, wala asiiwache, kwa sababu hatujijui sisi. Muombe sana Allah, Allahumma inni au inna na'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawr. Wafassarahu at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, na ameifasiri basi al-Imam Tirmidhi Allah mrehemu, Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi rahimahullah, biqawlihi, wa qawli yake, wa maana qawlihi, na maana kauli yake al-hawri ba'da al-kawri au ba'da al-kauni, yote imekuja hiyo al-hawri ba'da al-kauni au al-kauri, wa kilahuma, na yote maneno haya mawili lahu wajhun, yana maana. Inma haika vinginevyo, huwa ar-rujuu, nayo maana yake ni kurejea, min al-iman, mtu kuwa ni muislam katika iman, ila al-kufri, akaenda katika ukafiri, wal iyadhu billah, Allah tukinge. Au min at-ta'a, au akatoka katika taa, ila al-ma'asiyah, akaenda katika kumwasi Allah, Allah tukinge pia. Idhan, kwa hivyo falhauru ba'da al-kauri, neno hili alhauri ba'da al-kauri maana yake taghayyuru hali al-insani, ni kubadilika hali ya mwanadamu muislam, min al-iman, kutoka katika imani, ila al-kufri, akaelekea katika ukafiri, au min at-taqwa, akatoka katika ucha Mungu, wasalahi, na ile kutangamaa katika khairi, ila al-fujuri wasu, akaenda katika uovu na mambo machafu na mabaya. Utamkuta mtu baada ya Ramadhani tu enda kulewa, aanguka, jipiga na barabara na manguzo, niueni mimi, nani kakwambia uliwe? Hebu tangamaa wewe kijana, acha ujinga. Au baada tu ya Ramadhani tayari karata, baada ya Ramadhani bao la so, mbona kwa hamuchezi Ramadhani? Baada ya Ramadhani rusha roho, mtu ana kijiharusi chake hata wali hajatulisha, lakini aweka rusha roho kuanzia alfajiri mpaka kucha alfajiri nyingine, hata kipilau ambacho hakina hata nyama hajatulisha, lakini ilo rusha roho milioni 2. Hasa akili gani za kipumbavu? Si eka huo hiyo milioni 2 situlishe? Tulishe tupige mpunga na si angalo tujidai, lakini rusha roho hilo kuanzia alfajiri ya kwanza mpaka alfajiri nyingine. Mpunga kana wewe kana na vijana ukiwaalika kuna harusi, mpunga saa ngapi? Hakuna mpunga, kuna rusha roho. Hasa nini? Upuuzi huo. Watu wanakuwa katika viuno pale, wanaume na wanawake, na madhambi yote konde nzima wanabeba wewe, na kuudhi majirani wako. Watu hawana habari ya sala. Ndugu zangu Waislamu, juzi tu Ramadhani ilikuwa hakuna rusha roho, si kweli? Hakuna dumba, lakini dumba kilishaanza sasa, na ile dumba au ile vipi ile ambalo wanajitia kwenye toni au singisha kapiga nini? Beni, sio? Kwani ile beni wazee wetu wakiliita vipi ile? Ile beni. Sasa hizi vijana washarudi katika beni. Kwani mbeni au dumbaki? Wajitia mule, washavuta bangi, waanza kufanya fujo. Hawajui swala, hawajui adhana, hawa Ramadhani zao kama alivyosema shekhe wetu hapa.
Sheikh Shuyukhina Sheikh Khamisi Juma Ijumaa iliyopita, Allah amuhifadhi, Alwalid Sheikh wetu mlezi, akasema kuwa hawa Ramadhani zao hazijakubaliwa. Ni kweli wallahi, kwa sababu tu baada ya Ramadhani wanarudi katika maasi. Manake hii ni nembo mbaya sana, kama walezea Imam Rajab al-Hanbali rahimahullah katika.